Vaema baha so. Baluhya oye! Ndio nimekuja mbele yenu kumkumbusha Kenya iko wapi saa hii. Hii by election hapa Malava tunashinda na Seth Panyako kulingana na kura ya maoni. Kura ya Magarini constituency kule Kilifi, mtu wa broad based government anaitwa Kombe anashindwa, kijana mwenye anashinda ni wa DCP huko. Ukienda mbele kule Mount Kenya, kijana mwenye anashinda ni yule wa United Opposition ya Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa George Natembeya na nani mwingine?
Matiang'i.
Yes?
Matiang'i.
Martha Karua and Justin Muturi. Sasa nyinyi mna and then they go around threatening me. Tutakufanya nini? Kitu yenye unaweza fanya Mluhya. Mluhya akishatahiri hiyo kasia itoke, hakuna kitu kingine unaweza kumfanya. Hakuna. There's nothing. Now at my age of 60 years plus, nikianza kulialia na watoto wenye watoto wangu wamezaa watakuwa wanaume wa aina. Tuwe na msimamo. Saa Seth wakawa namba 2. Round 2 Seth wakawa. Nilipofanya round 1 Seth wakawa namba. Nataka kujua hizi kura chache zenye Ndakwa nani anapata. Wakaniuliza kwa opinion poll na mwanaume anataka nani? Tukapata wanawake, and this is the truth. Tukapata vijana youth 80% wanataka kupigia Seth Panyako. Tukapata watu wenye bado wanafikiria maneno ya Ndakwa ni watu ambao wako katika siasa ya Bashu, Basonje, Batobo and so on, abakofu. Bakofu nyinyi ndio mnaturudisha nyuma, muwache kabisa, tunataka mpigie Seth Panyako. Khubeba chesi. Khubeba chesi. Lola bakale jinna bachesi sana. Mwamanye constituency rangwengwe Keiyo South. Yebere wene Elgeyo Marakwet. E constituency yo rangwengwa Keiyo South. Nuzio Uasin Gishu e constituency yo rangwa Moiben. Moiben khuli munende buchakusi by election kama leo kwa ward inaitwa Tembelio. Na kule Elgeyo Marakwet, Keiyo South, tuko na ward by election inaitwa Metkei. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, IEBC imetangaza no contest, meaning Ruto amechukua opponents wa mtu wake wote kule Keiyo South na Moiben amewaondoa kwa race, ndio watu wao waenda no post, ndio Faruku abaki na pesa na nafasi na ndege za kuja kurukaruka hapa. President Ruto, you are the president of the Republic of Kenya, and therefore kama ulisaidia watu wa Tembelio waone mtu mmoja na tena ukasikia watu wa Metkei huko kwenu watoe mtu mmoja kuja utusikize sisi, mimi na Wamalwa, mimi na George Natembeya, sisi we are the carriers of the Luhya agenda. Tunasema toa hapa siasa wa Kalenjin, sisi tubaki tufanye siasa ya Waluhya. Bana weru mrembe malakhubira senzi kura kor ikura yos kor bana beru ikura ya Kalenjin Shunyala kutola kuparapara ta. Vipanji ndio unaona hawataki contest kwao. Ukienda Ujaluoni huko Kasipul, Ruto hajasimamisha mtu wa UDA huko, anaunga mkono mtu wa ODM, na hapa Kabarasi anasimamisha mtu kwa sababu hawaheshimu Waluhya. They don't respect us. Numuyanza Bakabarasi woi, Bakabarasi woi, woi Bakabarasi woi, banda benya khumala koi, banda benya khumala koi, bita bakhunule mali yeru yosi, milimi cheru chiosi balitsa khubukula, batsa khunula khale bakhali beru khwitsa khukona manya basumba bana beru. Oh. Hii safari yenye mnapelekwa Balasi, yenye mnapelekwa Forest Lodge, ndio mpangwe huko. Tarehe 26 hakuna mtu atakuja kuchukua tena, utakuwa unarudi nyumbani. Tafadhali kuanzia leo hapa 100% Seth Ambusini Panyako. Numuyanza. Numusubira ikura itolo kuparapara. Raila si amelala. Deputy wa Raila miaka 13. Wewe ODM yuko hapa, sikia vizuri. Naona Orange yuko hapa, nyinyi marafiki zangu. Deputy wa Raila wa miaka 13 alikuwa anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wakati baba amelala, umeona wakiinua Oparanya. Wameweka nani? Wameweka nani? Yes. Kubeba chezi bwana. Clean. Nucha khali. Vandu balangu ngoba Kisii. Watu wachache in Kenya than the Bukusu house peke yake. There are fewer Kisiis in Kenya than the population of Kakamega. Fred Matiang'i. Baipanga. Muhulire mukolo abo bana beru. President wa Kenya aliyeondoka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiambia Wakikuyu kwamba kuanzia jana uwe Mkikuyu mwenye unapenda Uhuru, wawe kitu kimoja. Therefore, those of you who want to harass me, I challenge you. Kama aliyekuwa rais tuliheshimu, ameona maana ya kuweka jamii yao pamoja, ameambia watu wa Gachagua na Uhuru washikane. Kama president wa Kenya William Ruto ameona watu wa Gideon Moi na watu wake washikane. Si jameni, mtu wache mimi na Wamalwa na natembea tushikane kumanya kwa kwa. And let me tell you, mtu asimdanganye. Saa zingine huwa tunakaa tunafikiria kwa Kiluhya, saa zingine tunafikiria kwa Kizungu, hata kwa Kiswahili tunafikiria, lakini makhuba ya the future of the Luhya community nukhwikhale tunafikiria kwa Kiluhya. Tumeamua kwamba vile sasa tuko hii serikali ya Kakamega, county governor wa Kakamega atakuwa wetu sisi ambao tuko hapa. Governor wa Kitale Trans Nzoia atakuwa wetu. Governor wa Bungoma atakuwa wetu. Saa hii bado tunang'ang'ana na Vihiga na Busia peke yake ndio hatujapata formula. Tukienda vizuri, wakati grand opposition itakaa, utapata tumesukuma, kwa sababu sisi ndio wengi Nairobi, tutachukua hata governor wa Nairobi atsakuba Mluhya. Sakaja anakalia hiyo kiti akidanganya watu kwamba yeye ni Mluhya. Mluhya ya wapi? Si mama yake anatoka huko kwetu Ikolomani. Amezaa huyo kijana na Mr. Johnson anaitwa Koskei ambaye alikuwa mkubwa wa prisons. They are taking advantage of our numbers. Numuyanzi. Nukhutsi Baluhya khube shindu shilala, khulera khunyole bugavana bwa Nairobi, khunyole bwa Kakamega, khunyole bwa Bungoma, khunyole bwa Kitale, khunyole bwa Busia nende Trans Nzoia. Khulera mali yeru yakharanga khukhola khwina ikulu. Vijana ndio mpate ajira. Mpate ajira vijana.
Kura ya Seth Panyako. Hata hii pesa yenye mnatishwa ati oh, wanakuja kwa hiyo ndege na pesa. Ndio, wanakuja na pesa lakini wanaibia President Ruto. Hiyo pesa haifiki hapa. Si wanatoa 100? Na mimi si ninatoa 100? Wakitoa 200, si hata mimi ninatoa 200. So what is the big thing? President anaibiwa. Mr. President, nataka kushtaki candidate wako anaitwa Indakwa. Indakwa anachukua pesa yako, anajenga nyumba hapa kwa boma yake. Hiyo pesa haikuji kwa wananchi. Kama angekuwa mtu wa heshima, angekuwa anajenga nyumba peke yake. Lakini pesa ya rais, Indakwa anajenga nyumba, anajenga jikoni, anajenga mpaka choo. What kind of people are these? Mrio mno, khumulekhane mirembe. Mimi nikizungumza siwezi choka kumkumbusha kwamba hii kazi ngumu ya kuleta heshima kwa Waluhya sio Eugene Wamalwa alianzisha, sio George Natembeya, sio Khalwale. Hii ilikuwa ndoto ya Henry Pius Masinde Muliro, akachukua baton akapatia Michael Kijana Wamalwa. Murio mnoko khulachenda na munye mulakhonya lujendo ulo mbere mulujendo, mbere mulujendo, mbere mulujendo. Sethu utsakuba MP, Seth utsakuba MP, luba MP we Malava ubukule nafasi witse khwenze yenze nende uli nende original file of development ya Malava yenye nilifanya photocopy kwa file yenye Peter Soita Shitanda alikuwa nayo. Nitakupatia hiyo photocopy and you'll be MP for as long as you wish. Nibilo banuleza bindu byenebo utsiusarira khakhana khakabarasi khalayi bwana khitse khwarkhware khuni ingonje khana cho. Sasa ni furaha yangu nataka kumwalika National Party leader. Sorry, before National Party leader, kuna kijana hapa nimepatia heshima. Njoo kijana yangu. Huyu kijana yeye ni wakili, ni mtu mwenye masomo ya juu kama ya Eugene Wamalwa huyu, lakini tumemzungumzia mimi, Wamalwa, George Natembeya, Cyrus Jirongo, Seth Panyako, akasema wazee hamwezi kulia kwamba tusaidie Seth na mimi nikatae. Amejiondoa kwa resi. Sasa saa hii Seth Panyako, vijana wenye mko umri ya kijana yangu huyu, kura zenu zote zenye mlikuwa mmewekea yeye mpatie Seth Panyako. This young man alikuwa anasoma na msichana yangu katika university mpaka Kenya School of Law, ni lawyers. Huyu msichana yangu kwa sababu anamshinda kwa umri mwaka mmoja, msichana yangu ndio alikuwa ana train yeye shirishirangwa pupilage akiwa lawyer. Kwa niaba ya my daughter mwenye alifundisha huyu kijana yangu, lakini kijana yangu aliogopa my daughter. Sasa wewe ni kwa niaba ya msichana yangu mwenye alifundisha huyu, tumekaa na msichana yangu, tumekaa na huyu, ameomba umri yenu, we are preparing the future for you. Mpatie sisi nguvu kwa kupigia Seth Panyako kura. Hakuna ndururu hata moja yenye Wamalwa, yenye Jirongo, yenye Khalwale, yenye Seth amepatia huyu mheshimiwa. Mheshimiwa has done this for the respect and pride of the Luhya nation.
Vandu veshipala milembe, milembe cha Nyasaye kushesene muhewa nala muchonyera, lakini sasa shili sana. Sawa, khumera nisi Edgar Busiega nachenderecha shipalano ma Mheshimiwa Senator abore khulenjera liye lino nilya Farouk Kibet nalenjera Ese nakwananga Seth wandaye wanje mukali. Nale ndikhwendelea khurio nabole ndakhangalushe inyuma kidogo nakalukha mutsuli. Bandu banje beshipala munzi yamere. Munzi yamere sukume Seth. Asante. Sasa khulenyanga heshima khumundu bari Muluya. Farouk Kibet ukhorere shindu shabalanga bari shenyenye mukabarasi mwefu muno. Nende imberekeu nende shilecha shene sha hali ya juu. Farouk Kibet yatsire mwibukana lya Catholic Church St. Teresa's tarehe 26. Yanza khukhondya khondya nasukuma sukuma father nafuni khwikhala butswa. Kichira bari ulere tsisendi. Atsia mumakanisa kefu yefu alafilemba kichira bari ulere tsisendi. Mundu Muluya mulamba khukulwa. Khulombe heshima yefu. Ese sendi mundu ukalukha inyuma ta. Lakini walola ngalushe inyuma. Olalola wena. Nenya khubolera Farouk Kibet, listen to me. You do not have education to call yourself sir. There's only one Sir Charles Njonjo in Kenya. Farouk Kibet ulifika class 1. Don't call yourself sir. Kutembea kwa mali yetu, cattle dips, kuweka majina zako ati sir. Hiyo si ni kutudharau. Bandu ba Kabras numuyanza. Love. Mlala ule bwene. Esengalushe nyuma. Nasalise bandu mioyo. Lakini ndire mukhono khusukume Seth. Wokhuli yano mbere nende bafuasi banje sugu sana. Nicholas Waingwe ambakho tsana bwangu kuka. Barasa Waingwe, Andrew itsakhano bwangu. Basakhulu bano ni bandu balala bali bakhonya khutira ino. Nasalanga endi mutire Seth uno. Lora abandu beshipala. Bano kuka banje bano. Ne Seth ni mufyala. Numuyanza khutire Seth shina. Asante. Asante. Aya shisa.
Mulembe bosi, kholakha muri mulembe bosi, mulembe sana. Anabulaho mukajera withirano khuwulilisya siasa ili ano tawe. Nenya khubolera obwandu bulikho nende Mheshimiwa Eugene, nenya khubolera Seth Panyako, nenya khubolera wanasiasa bali ano. Esye Nicholas Waingwe nenya khumukumbusya likhuwa lilala. Likhuwa lilala ndye lino, Seth Panyako wabura asubuhi saa 12. Kholakha muri nemikhono. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu eing'ombe ibafunga nende Seth namubolelanga shikha shino yibulamo amakusi tawe. Mulamulizya bulayi bwene. Nenya khumala nembola ninanwa. Mheshimiwa Seth, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, muko na uwezo wa kuandika hao watu. Msingojee mwende kwa serikali ndio mwandika hao watu. Mheshimiwa Seth, huyu mtoto ni mtoto wangu namba mwisho. Huyu Shisianas ako na license ya miaka 4. Tafadhali tukitoka hapa, huyu akija kusalamia mheshimiwa, salamia yeye, anaitwa Sheila Mkomari Nicholas Wawaingwe. Mulembe bosi. Abantu nibasunga bali batire mu siasa, batire benyene. Nenya khubola namalanga abandu beshipala efwe khwarula ino ekura asubuhi na mapema. Asante khumbulilisia.
Shipala nabasalanga nemalira ndakaenda alalenjera mukhuba komung'onye, alenjera mukhuba kemianda, alenjera mukhuba kestima, alenjera mukhuba ke basari, makhuba kosi kana balakanga alabalera.
Thank you. Makofi, makofi kwa mheshimiwa. Heshima kubwa, heshima kubwa, heshima kubwa, heshima, heshima. Thank you. Sasa weka muziki tukaribishe National Party Leader of the Democratic Action Party of Kenya, Mheshimiwa Eugene Lodrick Wamalwa.
Shika. KenyanYoutuber mwite Silas Makokha.
Leta ndani Kevin Mitungu na msanii we Mlama. Wapi nduru ya Seth Panyako, kijana mchapa?